Ya maisha yetu, lakini vile vile na maeneo tunayozunguka. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tukifanya ziara za chama kwenye maeneo haya ya uchimbaji, yako baadhi ya malalamiko ya wananchi katika maeneo yale kwamba sasa wanasema kiti anakonda shetani ananenepa, madini yanachimbwa, lakini vijiji vile havina manufaa yote katika maeneo yale na wachimbaji. Malalamiko yako mengi sana, hasa katika ziara zangu za chama na kuelekea katika uchaguzi huu. Tunaomba changamoto zote ambazo zinaonekana, Mheshimiwa Mwenyekiti, ziko zinazozunguka watu wetu, basi zipate ufumbuzi. Na tujadili maendeleo yenu binafsi, lakini vile mjadili maendeleo ya wananchi wetu, lakini vile mjadili maendeleo ya serikali yetu, ambayo serikali hii hasa ndio inahudumia wananchi ambao mmezunguka katika uchimbaji wenu na katika maeneo mengine. Kila uchaguzi huu, kero kuhusu uchimbaji isipatikane katika wilaya yetu ya Bagamoyo. Isiwe ni sababu ya wananchi kukosa kupiga kura CCM kwa sababu tu ya mambo mawili matatu, labda kukosa zile huduma za uchimbaji, labda migogoro ambayo iko katika kule uchimbaji. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti iishe kwa haraka sana, kwa sababu mbunge wetu wa jimbo la Chalinze na Mheshimiwa Waziri hivi sasa yuko kazini, na kazi anayofanya anahakikisha kwamba wananchi wake wa jimbo la Chalinze manung'uniko yanakwisha, na ameshaanza kushughulikia migogoro mingi sana ya manung'uniko. Kwa hili nalo ambalo kwenye uchimbaji ni sehemu ya manung'uniko, lazima tumsaidie Mheshimiwa Rais, lazima tumsemee, tumsaidie katika mambo yote, ili mradi mambo yaweze kwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti na aramu wetu hapa na viongozi wote mko hapa, moja ya mafanikio ya wilaya yetu Bagamoyo pia uwepo wa uchimbaji wa madini haya ya kokoto, si ya nini, dolomite, sasa hivi nasikia mawe, mambo mengi sana yanafanyika sana. Sasa kule Mkange, hapa Rugoba, Sikangaiko, hapa Makombe, si nini, maeneo mengi hapa imezungukwa na wachimbaji wa madini. Lakini vile vile tunaomba wachimbaji msibaki tu eneo moja, pia ng'ambo huko wanapiga kelele. Uko Mkange, uko sijui Lingu, madini, Bwewe, Kibindu, yako madini. Iko nini, yako madini mengi kule. Mkienda kule kujitayarisha nani mwenyekiti wa mkoa, basi mambo yatakuwa mengi zaidi na uchimbaji nadhani utakuwa mkubwa sana. Na naamini sekta hii ya madini ndani ya wilaya yetu ya Bagamoyo itakuwa ndio na ni chuchuo mama la maendeleo ndani ya wilaya yetu ya Bagamoyo.
Naitwa Josephat Joseph Mkumbachepa, ni mwenyekiti wa chama cha wachimbaji madini mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, DACOREMA, Dar es Salaam and Coast Region Miners Association. Leo hii tulikuwa na kikao cha halmashauri kuu, yaani viongozi wa wilaya zote za mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, makatibu na wenyeviti, na kulikuwa na kamati ya task force na kamati ya technical committee. Tulikuja kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya DACOREMA. Huu ni mkutano wetu wa kawaida kabisa, kila mwaka tuna mkutano wa halmashauri kuu, na kwa kuwa tunajipanga kwenda kwenye chaguzi za wilaya, chaguzi za mkoa na hata shirikisho, kwa hiyo tumekuja kutangaza rasmi kwamba watu sasa wakae tayari kwa ajili wale wanaohitaji kwenda kwenye chaguzi wafanye hivyo. Vile vile kuangalia sera za madini zinasemaje, taratibu zinakuwaje, na hasa leseni mpya hizi. Tumeanzisha leseni za vikundi. Tumeona kwa mmoja mmoja si rahisi kuleta yale mapinduzi ya haraka ya sekta ya madini. Kwa hiyo kwa Pwani na Dar es Salaam kuna leseni za makundi ambazo hizi zimetengenezwa special kwa ajili ya artisanal miners, wachimbaji wasio rasmi, kwa sababu uwezo wao kukata leseni moja moja inakuwa sio rahisi. Kwa hiyo tuna group, tunawafundisha jinsi ya kuchimba madini, tunawaonyesha masoko na taratibu zingine, na vikundi hivyo vimeshaanza kutengenezwa. Kwa hiyo mkoa wa Pwani wa kule Mkuranga na huku Chalinze kuna kata ambazo tayari tumeanza nazo na tunaendelea nazo. Kwa hiyo tulikuwa na kikao. Madini sasa, unajua madini ni sekta mtambuka. Kila atakayehusika na mnyororo wa thamani atahusishwa kama yeye pia ni mwanachama wa DACOREMA kwa kwetu sisi Dar es Salaam na Pwani. Kwa hiyo kuna makundi ya wafatua tofali nao wako ndani ya system ya umiliki wa madini.
Wauzaji wa michanga, wasafisha mabonde, wote nao wako chini ya umiliki wa madini. Kwa hiyo kila mtu anaofanya shughuli za madini kwenye mnyororo wa thamani anaonekana kwamba yeye ni mwanachama wa DACOREMA automatically, na tumeshaongea na RMO na kamati halmashauri kuu imeamua kwamba mtu yoyote anaotaka kufanya shughuli za madini ni ingekuwa vema akajiunga na DACOREMA kwa ajili ya kupata taratibu mbalimbali na maelekezo na vile vile kujua jinsi gani ya kufanya biashara hii ya madini.
Natakiwa ifikie mahala kuchimba madini uone basi fahari, watu wachimbe madini kama kazi zingine, kwamba mtu awe na furaha kwamba nikiwa nafanya kazi ya madini inanipa faida na pia inanisaidia kutoka hatua nyingine kwenda hatua nyingine mbele. Tunamshukuru Mungu sana kwa watu wa mchanga especially kutoka shilingi 45,000 kwa mende mpaka kwenda 80,000, si ndivyo jamani? 90,000, si mafanikio makubwa sana. Kwa sasa hivi angalau mtu anakuwa anaweza akawa anachimba kwa faida. Fao kutoka 60,000 kwenda 100,000, si ndivyo? Lakini kwa upande wangu, hata wewe mwenyekiti, kwa taarifa tu ambayo ninayo, hata mimi sasa hivi mapato ya serikali situmii nguvu. Situmii nguvu. Kwa mwezi uliopita tu kwa sababu nimekusanya ni bilioni 1.7 ambayo haijawahi kukusanywa hata siku moja. Mwaka wa fedha uliopita tumekusanya bilioni 16.3 ambayo haijawahi kutokea kabisa. Lakini haya yote ni pamoja kukaa pamoja, tunaboresha. Kama kuna changamoto lazima tukae pamoja sisi tuweze kutatua ili kila mtu aweze kufanya kazi kulingana na kanuni na taratibu. Nashukuru Mungu sana, mgeni rasmi aliyofungua hapa ameongea vitu vya msingi sana, kwamba sisi tuna wajibu kama viongozi kutatua hii migogoro. Haiwezekani mimi niko hapa aje waziri wangu kwamba natatua mgogoro mimi nimeshindwa. Hamna haja ya kuwepo hapa mimi. Haiwezekani wewe ni mwenyekiti wa Chalinze wa wachimbaji wadogo, kuna mgogoro afu na wewe upo tu. Hamna haja ya kuwepo. Kwa hiyo kikao ifikie mahali tuelezane ukweli. Kama kwako kuna mgogoro na ni kiongozi huko hapo, maana yake hamna haja ya kuwepo wewe pale. Kwa hiyo tunaamini ukiwa kiongozi, maana yake kama kuna shida wasaidia watu. Kama mtu amepata eneo, kuna kijiji pale kina shamba au mtu ana shamba, huyo mtu anatakiwa alipe, apishe huyu mradi. Kama hajalipwa kuna shida, unatakiwa kama kiongozi utoe taarifa. Mgeni rasmi ameeleza vizuri sana. Nadhani kikao hiki sasa kiwa ni kikao ambacho kinatukumbusha majukumu yetu, kwamba sisi wajibu wetu ni nini. Umechaguliwa na watu kuwatumikia watu, ila pia ukumbuke kwamba kila kazi inafanywa kwa miongozo na taratibu. Hata mimi siku zote huwa nawaambia, hata watu ambao unawasimamia wachimbaji wenzenu, kwa sababu nyinyi ni viongozi, huwa nawaambia.
Yanga yule Muhindi. Sasa tunataka tupate mfumo mzuri. Mfumo mzuri tunaotaka tujue oda yao ni kiasi gani kwa mwezi, kwa siku. Alafu tuzigawanye kwa wachimbaji wetu ili tuwape. Na hiyo swala sio linapita kwake, tunataka DACOREMA sisi tutambue. Kwa sababu likipita kwake, yani maana yake itakuwa ile ile tunasema, alafu utekelezaji watu wanalalamika. Yeye akija tukikaa ofisi yako ya RMO wenye viwanda, tukakaa chini tukasema wao mahitaji yao kwa mwezi ni tani 10,000. Wangu tunampa 1,000, mimi Karama TUK, mimi natokea TUK, tunakupa 500, wewe kwa sababu uendeshaji wako mdogo tunakupa 300, wala hivi. Yani tunakubaliana. Alafu watu wanapeleka. Tunakuwa na kitu ambacho watu wote wanakuwa wanafaidi na uwepo wa kiwanda katika maeneo yao wanaochimba. Sasa wakiwa wanachimba wenyewe, sisi wachimbaji gharama hizi tunazirudishaje? Maana wanalia kila siku wananipigia. Tunafanyaje mzee? Na hiyo swala ni kweli kwa sababu sio la uongo. Hata angekuwepo Siwa hapa na Soro tungewaambia hivi viwazi wazi, hakuna kumumunya maneno. Huu ndio ukweli. Watu wanatia gharama zao kwenye rasilimali, lakini mambo hayaendi. Naomba ulichukue tukae pamoja, tugawane hizo tani za kuuza pale, ili wachimbaji wangu wapite kwenye DACOREMA yangu na wenzangu kama tendaji, Tunagawana watu kwa uwezo wao wa kuchimba, kwa sababu hata mchimbaji anayechimba tani 5 huwezi kumpa tani 1000, atashindwa kupeleka pale. Tunataka tunawapa kwa viwango vyao wanavyochimba. Sasa tukae chini na Siwa na Soro na yule Muhindi na watu wote. Naomba wale. Hilo la kwanza. La pili,
Tunafanya vikao mara kwa mara, lakini unakuta ushiriki wa wenzetu unakuwa ni mdogo, hasa wale wachimbaji kwenye maeneo yetu, unakuta wanaotoka wanatoka maeneo mengine. Kwa wakati wa mazungumzo unakuta mtu ambaye anahusika hayupo, wanazungumza watu ambao hawahusiki na wala hawana machungu na kile kinachozungumzwa. Kwa hiyo inakuwa inaleta changamoto. Kwa hiyo naomba tunapoitisha hivi vikao, hasa kwenye kota inayokuja, tuhakikishe tunashiriki vya kutosha kabisa.